His soul rest in peace. Now let's move on to matters politics, where a section of Jubilee leaders have slammed President Uhuru Kenyatta for rejecting the Finance Bill 2019 that sought to continue the curbing of the interest rates that banks charge on loans. Speaking during an Inua Mama meeting held in Silibwet, Bomet County, the leaders said the move by the president is ill-advised on grounds that it will lead to the exploitation of Kenyans by the moneylenders. On Wednesday this week, President Kenyatta referred to the bill back to Parliament.
Isielekee juu. Lakini Mheshimiwa Rais jana alirudisha hiyo mswada bungeni na kusema anataka kufungua juu ndio banks waamue. Mashamba ya watu itaenda, watu wataingia kwa madeni mingi.
Hatutaki mashamba iuzwe kwa sababu hiyo bill ilirudishwa. Vile bunge walifanya hivyo, tunahitajika ifanyike hivyo.
Ile interest rate ambaye wanachukua kwa mwananchi ambaye amechukua pesa kwao, kwa sababu kwa hiyo maloan unachukua loan unalipa mara 10 ya ile ulichukua. Sisi tukasupport mswada ya kukataza wao kufanya hivyo. Juzi huyu Treasury amerudisha hiyo bill na ilisainiwa kitambo, kwa sababu si ya term hii, ni ya last term. Akarudisha, rais akarudisha akisema tuondoe hiyo kiwango. Nyinyi kama wananchi mungetaka tuondoe ama tukatae? Mungetaka namna gani? Tukatae? Hiyo tutakataa. Tunapenda rais, lakini hiyo tutaenda na wana.